Maridhiano ni kukubali makosa. Kama kuna mtu amehusika kuteka, amehusika kuuawa, naye pia anatakiwa, naye pia, kwa sababu hizi sheria zilizoundwa si atakayeua atakiwa naye pia anyongwe. Zimeundwa kwa ajili ya kina nani? Mmeziunda kwa ajili ya kina Kapuku tu sisi? Hapana. Kazi ya sheria ilikuwa ni kumlipa kila mtu sawa sawa na kazi yake, sawa sawa na matendo.
Mwakabela anasema kwamba alisafirishwa kwa gari kwa mamia ya kilomita kote nchini, ambapo aliteswa na kutupwa katika mbuga ya wanyama kitaifa ya Katavi iliyopo karibu na mpaka na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Baada ya tukio hilo, amemtambua mtu mmoja ambaye anaamini ndiye mhusika mkuu wa tukio hilo la utekaji, Faustin Jackson Mafwele.
The first time I saw his
Mara ya kwanza nilipoitazama picha yake, mwili wangu ulitetema kana kwamba nilikuwa narejeshwa kwa zile siku ambazo niliteswa.
BBC Africa Eye imezungumza na waathiriwa wengine watatu ambao pia wanadai kwamba naibu kamishna huyu wa polisi alihusika katika kuwapoteza.
When I came back,
Niliporudi nilitaka kupotea. Niliporejea nilihangaika kiakili na kuwazia kujitoa uhai. Niliporejea nilihangaika na uraibu wa pombe.
When the
Alisema kwamba atanitahiri. Nilipomweleza kwamba tayari nishatahiriwa, aliniambia atanitahiri tena.
Ni yeye aliyetuhoji sote wakati huu. Nadhani kwamba ni yeye pia ambaye alituitia majambazi ambao baadaye walituchukua.
Anasema kwamba watu sita waliosafirisha kwa gari hadi katika eneo ambalo halijulikani, ambapo walivuliwa nguo zote na kudhulumiwa kingono.
Nadhani unaweza kujiandaa kwa hatari zinazotokana na kazi hii, lakini sio jambo.
Sasa hivi inaonekana ndo mijanja. Amina na hakikisheni, haya mambo yana mwisho wake. Yana mwisho wake. Na huu unyama ambao unaotendeka hivi una mwisho wake. Una mwisho wake. Hii dunia sio mali yenu. Hii nchi sio mali yenu. Nimejisikia niongea haya. Hii ni zaidi ya unyama kwa serikali hii ilichokifanya, kwa sababu nimejaribu kutafakari sana kwamba hivi yote haya mnayafanya ili tu muendelee kubaki kwenye madaraka, kwa sababu vitendo hivi mimi nimekuwa namtaja moja kwa moja Vincent Mafwele kwa sababu ametajwa sana, na hata mimi sina kosa lote kumtaja kwamba achukuliwe hatua. Mzee Butiku anaposema kwamba unajua bwana rais hahusiki, tulitaka rais amwajibishe huyu ambaye katajwa moja kwa moja kwa kuhusiana na masuala ya utekaji, awajibishwe moja kwa moja. Hivi vitendo kama hivi kweli kweli sisi serikali yetu haioni hivi, yani kwamba, na kiujumla katika yote nimekuja ninasema wanadamu, jueni tu kwamba kila jambo lina mpito wake. Nimeona hata Mwamposa si Mwamposa kipeperushi kwa kinasambaa kwenye mitandao ya kijamii ambayo ni picha mjongeo na Daigi kwamba inazungumzia ameona tena mwaka 2031 Rais Samia atakuwa rais tena. Ndio anasema hamna shida, jitabirieni, lakini tunachofahamu ni kwamba ikiwa ni shauri la Bwana litasimama, lakini kwa haya makufuru na machafu haya muyafanyayo, na wahakikishieni utawala wenu hautasimama, hautasimama. Walikuwepo akina Adolf Hitler, walikuwepo wakina Idi Amin, walikuwepo wenye roho mbaya, walikuwepo akina Farao, walikuwepo akina Nebukadneza, walifanya mabaya ya kila namna. Mwisho wa yote walikuja wakaanguka padogo sana, padogo sana. Na katika hiki ambacho mara kadhaa nimekuwa nikisema, inawezekana imefika hatua sasa, mtatufanya nini? Mtafanya nini? Mimi nisemacho, mimi sina cha kuwafanya, sina cha kuwafanya, ila namwamini Mungu anacho cha kuwafanya, kwa sababu Mungu ni Mungu ambaye huchukia udhalimu sana. Wanadamu nao mnaowafanyia haya, mnaowateka, mnaowaua, mnaowaumiza, yuko Mungu ambaye ndiye aliyewaumba. Alitamani hawa wafurahie matunda ya kuumbwa kwao, lakini nyinyi mmekuwa mnapoka uhai wao. Na hakikishieni haya mambo yana mwisho wake, yana mwisho wake. Nadhani nisome hapa maandiko kadhaa hapa. Nisome maandiko hapa katika kitabu hapa cha Ufunuo, hii sura ya 13 mstari wa 17. Mtu akichukua mateka atachukuliwa mateka, mtu akiua kwa upanga atauawa kwa upanga. Nisemacho niki kwamba Mungu humpa yoyote amtakaye. Akisha kuona una moyo wa ubinadamu, akishaona una moyo wa ubinadamu, anaweza akakupa wewe nafasi ya kuwa kiongozi ili uwalipize kisasi kwa wao watendao mabaya. Kuna baadhi ya watu wamekuwa wanasema kwamba utawala huu Mungu ameubariki. Niwaambieni, utawala ubarikiwi unaomwaga damu za watu zisizo na hatia. Utawala huo umelaaniwa na Mungu atauangusha. Hakuna utawala uliowahi kusimama uliokuwa unasikiliza machawa, uliokuwa unasikiliza wanafiki. Kwa sababu katika kitu ambacho mimi nimekuwa nashangaa, unakuta kila jambo litakalofanywa ambalo linaonekana kana kwamba ni jema, mfano si barabara, mfano si hospitali, si ni maji, si ni madawa hospitali, nasema amefanya rais, amefanya kwa pesa zake. Mimi mara kadhaa nakataa, nasema hajafanya kwa pesa zake. Kiongozi kuwa mbele, upo ili utumikie. Na ukiona kuna wakati watu wanakubeza, watu wanakukataa, hawakukatai kwa sababu eti ya matendo mema, wanakukataa kwa sababu ya matendo mabaya. Kwa mfano akina afisa MAFWELE wanaotaja kuteka watu, si kufira watu, si kufa. Haya mambo yanayotajwa haya, mnafikiri kweli ataendelea kuwapa kibali mbele za mioyo ya watu? Alafu anakupeleka kwa kina mzee Butiku anasema si hajafanya. Kama hajafanya, kwa nini asichukue hatua? Kitendo cha kunyamaza manake yeye anahusika, hata kama atakataa. Haya, mnakuja mnasema maliziano. Hakunaga maliziano ya design ambayo kuna makufuru na machafu. Kwa sababu hiyo nchi zingine, mfano Libya. Libya ndo moja nchi ambayo mpaka leo haijatulia. Kwa nini haijatulia? Watu wanakuja wanaona alipokuwepo kiongozi fulani mambo yalienda vizuri. Baada ya kuondoka unakuja unaona vinainuka vitimbu vya hapa na pale. Sasa sisi kwenye nchi yetu alikuwepo Magufuli. Inawezekana kuna namna ambayo wengi wanasema hata Magufuli aliteka watu. Lakini mimi siamini kama aliteka watu. Kalikuwepo ka kikundi ambacho chenyewe kalikuwa kanajaribu kumchafua ionekane Magufuli ndio muhusika mkubwa. Na ndio maana inawezekana hata sasa wengi wao ndio viongozi wakubwa. Ndio viongozi wakubwa kwa sababu pengine walihusika kuchafua sana utawala ule. Lakini katika kitu na hakikishieni, hamtasimama. Hamtasimama. Hamtakwepa hukumu siku ya hukumu. Sasa wengine wanasemaga siku ya hukumu ni siku ya jehanamu, ni siku hukumu Mungu huifanya wakati wowote. Hebu ngoja nisome hapa maandiko fanya hapa katika Matendo ya Mitume. Whether mnaiamini Biblia muiamini, kwa sababu nimeona kaka na hapa kwa mujibu wa Biblia mnashika tu Biblia, wengine ni vibaka, wahuni, wazinzi, walevi, wala rushwa, mna mioyo michafu, mna matendo machafu. Mnashika tu Biblia kama pombe za kienyeji, kama vile mmeenda kukupiga ramli kwa waganga kienyeji. Nashika shika tu. Mnashika shika tu Biblia kama tu kitabu fulani cha mganga wa kienyeji. Kuna wakati fulani mtakuja mtaiheshimu Biblia hii. Mtaheshimu Biblia hii. Alimadamu mnaamini kama ni neno la Mungu, basi jueni liliwahi kuzalisha product kabisa. Product kabisa ya watu wa Mungu. Nikusomea hapa maandiko hapa ambayo walikomesha watawala wenye viburi. Nisome hapa. Katika kitabu hiki cha Ufunuo 11 mstari wa 3 anasema, nami nitawaruhusu mashahidi wangu wawili, nao watatoa unabii siku 1260 hali wamevikwa magunia. Hao ndio ile mizeituni miwili na vile vinara viwili visimamavyo mbele za Bwana wa nchi. Asema na mtu akitaka kuwazuru moto hutoka katika vinywa vyao na kuwala adui zao. Na mtu akitaka kuwazuru, hivyo ndivyo mpasavyo kuuawa. Hivyo ndivyo mpasavyo kuuawa. Kuna mahali pengine sisome tu maandiko, naelezea baadhi ya visa. Yuko nabii mmoja anaitwa Daniel aliwahi kutupwa kwenye tundu la simba kwa hila. Kwa hila. Wale simba hawakumzuru. Mambo yaligeuka. Baadaye wao wale waliomtupa mle ikabidi watupwe wao. Yuko mwingine anaitwa Mordekai aliwahi kufanyiwa visa vya hapa na pale ili atundikwe juu ya mti auawe. Baadaye ilipoonekana kwamba Mordekai hana hila yoyote, alitundikwa yeye. Ndio maana maandiko yanasema auae kwa upanga atakufa kwa huo. Ziko nyakati na uko saa ambao huu hivi vitu tunavyoongea, kama vile kwenye nchi mfano kama Burkina Faso sasa hivi tuna yuko Ibrahim Traore ambaye unakuja unaona anavyovifanya ndivyo takiwa marais wafanye, kwa sababu wewe hauko ili wewe unakunya unakula tu unashiba, watoto wanashiba, wewe tulikitambi linaota, watoto mishavu inatokea, wanakula vizuri. Wengine huko mnawakadiria mnasema mikopo mikopo, sasa pokeni mikopo. Wakati huo nyinyi mnatembelea magari mazuri, mnajiongezea mamishahara ya kila namna. Na wahakikishieni hii nchi hii yuko Mungu. Yuko Mungu atawalaye, atafanya jambo jipya. Atafanya tu, atafanya. Na hamtaikwepa hukumu hii. Kwa sababu inawezekana kuna namna ingine nasemaga, ah Bwana, ndio Mungu ni Mungu akusamee, samee tu sawa. Kwani kaeka jehanamu? Lazima ujioji. Mungu anasamee wanaotubu. Kuna mahali fulani kwa kitabu cha Luka alikuwepo tajiri mmoja anaitwa Zakayo, alikuwa ni mtoza ushuru. Anasema nusu ya mali zangu na wagawia maskini, na kama kuna mtu nilimnyang'anya kwa hila namrudishia mara 4. Huko ndo kutubu huko. Lakini sio hii Mnapokuwa mnalazimisha maridhiano, nimekuwa nikifananisha ni kama vile kwenye kibanda cha kuku unachanganya humo kuku, unaweka paka, unaweka simba, unaweka mbwa, unaweka nyoka, unaweka jongoo, unaweka paka, unavichanganya vyote. Ndio mnachotaka kutengeneza kwa mnacholazimisha maridhiano. Maridhiano, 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 maridhiano. Nimeona kuna kimpita mjongeo kwa kinatembea kwenye mitandao cha mzee wa siasa, asiyekubali maridhiano atafungwa jela milele. Toeni upumbavu huo. Hakuna maridhiano ya design hiyo. Maridhiano ni kukubali makosa. Kama kuna mtu amehusika kuteka, amehusika kuuawa, naye pia anatakiwa naye pia, kwa sababu hizi sheria zilizoundwa si atakaye huwa atakiwa naye pia anyongwe. Zimeundwa kwa ajili ya kina nani? Mmeziunda kwa ajili ya kina Kapuku tu sisi? Hapana. Kazi ya sheria ilikuwa ni kumlipa kila mtu sawa sawa na kazi yake, sawa sawa na matendo yake. Sasa hivi wala rushwa ndo wanaonekana wenyewe ndo wababe wenyewe ndo hivyo tu. Kina Shabibi wanataja wanasema wako. Sasa hivi ndio inaonekana yenyewe ndo mijanja. Ndo mijanja. Kipindi cha JPM ilibanwa sana. Sasa hivi inaonekana ndo mijanja. Amina ya kisheri. Haya mambo yana mwisho wake. Yana mwisho wake. Na huu nyama ambao unaotendeka hivi una mwisho wake. Una mwisho wake. Hii dunia sio mali yenu. Hii nchi sio mali yenu. Anyway, mimi acha niishie hapa. Nimaliza tu kwa kusema ni sauti ya mtoto wa mtu aliye kutoka nyikani. Sema tengenezeni njia ya Bwana, nanyosheni mapito yake. Tazama Mungu mhukumu wake wa kila mtu, yuaja na malipo. Amen.